Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Naam, asante sana mtazamaji, na tunasonga mbele na kipindi cha Tuongee Asubuhi, na tumekuwa na magazeti yaliyojiri ndani ya habari, na sasa ni wasaa wa mjadala mkuu.
Ndio.
Na mtazamaji, moja kati ya mambo ambayo kila siku tunasisitiza hapa ni uwekezaji, si ndio Lilian?
Mm.
Tukiwekeza vizuri, tukawa na nafasi nzuri kwenye kidunia, basi mambo yanakwenda vizuri zaidi.
Na ni jukumu la kila mtu nafikiri bila shaka kuwekeza.
Sahihi, sahihi kabisa.
Sio la serikali
Ah,
Naam.
ama sekta kubwa kubwa.
Sasa wakati hayo yakifanyika, kuna watu ambao ni kama engine ambao kila siku asubuhi, mchana, jioni wenyewe ni kupambana tu kuweza kuhakikisha kwamba uwekezaji unaimarika nchini Tanzania,
wote tunahusika. Mm. Mm, mm, mm,
Ndio.
na walau hata wewe pia uwekeze.
mm.
Japokuwa mimi huwa nafanya uwekezaji tayari.
Mm.
Tutajua ni uwekezaji gani unaofanya. Sawa, sasa mtazamaji, tutaangalia Tanzania tuwekeze.
Kilimo cha mboga mboga.
Nataka kuangalia Tanzania tuwekeze zaidi. Lakini tunaposema Tanzania tuwekeze, tuwekeze maeneo gani, tufanye nini, faida ni zipi, nchi yetu itapataje uchumi, itaendeleaje?
Naam. Mm, mm, mm.
Unajua sisi ni nchi inayoendelea Lakini tunataka kuwa nchi iliyoendelea, developing
Naam. Mm, mm.
Sio tena inayoendelea.
country, sio developing country.
Ndio, ndio.
Mm.
Sawa, ili uweze kupata majibu ya kina mtazamaji, tumefanikiwa sana kwa siku ya leo kuwa na ndugu Boniface Ndengo. Huyu ni injini kabisa ya masuala mazima ya hisa, uwekezaji, lakini pia uchumi wa mtu mmoja mmoja na vikundi.
Mm, mm. Ndio.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Ben, asante sana.
Na ni mkurugenzi pia wa kampuni ya
Haippa PLC,
Haippa PLC, kampuni ya umma hiyo,
kampuni ya umma, kampuni ya uwekezaji, kampuni ya hisa.
ya umma.
Yote hayo ni majina yanayobeba uwekezaji, hisa, umma, yote ni kitu kimoja.
Huyu hapa tupo naye kwenye kipindi, sio mgeni kwako bwana, unamfahamu vizuri sana.
Naam.
Sawa, sasa kwa kwanza tujue kwanza tunaposema Tanzania tuwekeze, anayetazama hivi sasa ni kitu gani hasa hiki? Karibu sana ndugu Boniface Ndengo.
Asante sana Bwana Ben. Kwanza ni kushukuru kwa kunialika, lakini pia niwapongeze kwa jitihada ambazo mnapambana kuijenga sekta binafsi.
Ndio,
Unajua mimi nilishawarebo nyie watu wa Star TV.
tunashukuru sana. Ndio,
Yaani siku serikali ikianza kutafuta wadau waliojenga sekta tasnia ya uwekezaji Tanzania, wakiwaacha, kwa kweli mimi nakata rufaa.
ndio, yes. Namba moja ni mimi, namba mbili huyu hapa na Abdalla
Na hasa we Ben, yani kwenye ile safu ya mbele pale watu wanaopokea zawadi
nimo.
Alama BJ.
usipokuwepo.
Nashukuru sana Amina ya
Sasa Ben,
ndio,
nianze kwa kusema vile vipindi vya nyuma tulipokuwa tunakutana, nafikiri ulikuwa unaona sipendi kuvaa suti.
ndio.
Ni kwa sababu nilikuwa field ya kujenga mradi.
Ulikuwa chaka ya kujenga kwa, yani
Nilikuwa porini na fyeka mapori kuhakikisha tunapata. Sasa bana, mradi umeshakaa barabarani vizuri.
tunavaa suti sasa.
Suti zinavaliwa.
Sasa hivi tunavaa suti, tunatembea kwenye lami.
Kwa hiyo tutaziona nyingi.
Yani sana. Yani kila nikija hapa suti.
Wallahi leo lazima nile lunch leo. Kama mambo yenyewe ndo haya.
Sahihi kabisa.
Suti haijawahi kudanganya. Haijawahi.
Kwa hiyo Beni, mimi kabla sijasema mengi, kwanza nikupongeze kwa jinsi ambavyo mmefanikiwa kutupa nafasi ya kuwaeleza Watanzania tunafanya kitu gani kwenye programu ya uwekezaji.
Nashukuru sana mkubwa. Ndio, tunashukuru.
Ndio.
Na mara ya mwisho nadhani tulizungumza mambo ya ekolojia ya uwekezaji hapa na Madam Lili alikuwepo. Sasa leo tumekuja na hiki kitu kinaitwa Tanzania Tuwekeze.
Tuwekeze.
Tuwekeze. Ndio kitu gani hicho?
Nianze na takwimu.
Karibu.
Mpaka hivi tunavyoongea, takwimu za serikali officially kabisa kwa mujibu wa shirika linaitwa Finscope walizitoa mwaka 23.
Ndio. Ndio.
Wanasema wakati nchi zilizoendelea, umeanza kusema vizuri mambo ya nchi iliyoendelea na nchi inayoendelea.
Ndio, ndio.
Inayoendelea.
Wakati nchi zilizoendelea asilimia zaidi ya 40 ya wananchi wake wanashiriki kwenye masuala ya uwekezaji, Tanzania, Watanzania watu wazima miaka 16 plus wanaoshiriki kwenye masuala ya uwekezaji katika masuala ya hisa
Ndio. Miaka 16 plus. Ndio.
Ndio.
ni asilimia 0.51.
Ndio.
Inamaanisha nini?
Inamaanisha kila watu 200 ndio unapata angalau mtu huyu mmoja ambaye anamiliki hisa kwenye makampuni makubwa.
Mmoja.
No.
Wakati ukienda kwenye dunia nyingine, mfano Marekani, kila watu 200 unapata watu 120.
Kwa hiyo tuko nyuma.
Nyuma mno. Sasa wewe fikiria Lili, kila watu 200 Marekani na watu 120, sisi tuna mtu huyu
Ala.
Mmoja.
mmoja.
Singapore ndio nchi inayofuata ikiwa na asilimia 48, maanake kila watu 200 na watu 96.
I see.
Korea Kusini ndio nchi inayofuata ambayo mwaka 62 wakati tunapata uhuru mwaka 61 sisi tulikuwa tunawazidi Korea mara tatu kiuchumi. Leo wametupita wao wa Korea, kila watu 200 watu 80 wanamiliki hisa za makampuni.
Ndio. No.
Kwa hiyo tulipofanya huo utafiti tukagundua mambo matatu.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza, nchi zilizoendelea zimeendelea kwa sababu ya kuweka msisitizo kwenye uwekezaji.
Okay.
Yaani wananchi wananunua hisa, serikali na mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini pia wabunifu wanapobuni miradi wanabuni miradi ambayo inawapa fursa wananchi wengi kushiriki katika ule mchakato wa uwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo mnajikuta wewe Beni unabuni mtu mmoja, lakini ubunifu wako unatengeneza fursa kwa watu wengi.
Wengi zaidi.
Sasa ndicho ambacho sisi Haippa tumekiona na tukasema tuitengeneze kampuni yetu ya Haippa, ubunifu tunaoufanya kwanza kabisa uwafikie watu wengi.
Ndio.
Ah.
Uwafikie watu wengi.
Ubunifu mnaofanya uwafikie watu wengi.
Watu wengi. Na namna pekee ya kuwafanya washiriki kwenye huo ubunifu wetu ni kwa njia ya kumiliki hisa za Haippa.
Ndio.
Na ndio uwekezaji huo unapoanzia.
Ah.
Lakini wakati huo huo lazima tuhakikishe tunapambana kuhakikisha dira ya maendeleo ya 2050 ambayo serikali imesema inataka wananchi wetu by that time angalau mtu wa mwisho awe na kipato cha milioni 1.5 kwa mwezi.
Ndio.
Sisi tunafikiria kwamba ikiwezekana hii miaka mitano 25 30 tuwe tumeshafika hilo lengo.
Kabla hata ya muda wenyewe.
Ah.
Kabla yani tuwe mbele miaka 20 mbele. Watanzania angalau wawe wana kipato kama hicho. Hiyo ni na ndio tunachokifanya.
Na ndio maana na ndio mnachokifanya nyinyi. Ehe.
Hiyo ni takwimu ya kwanza. Takwimu ya pili, kwa mujibu wa World Bank,
Benki ya
Benki ya Dunia.
Benki ya Dunia,
Dunia.
Ndio.
ili mtu atoke kwenye kipato cha chini, nchi, yani ili nchi itoke kwenye uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati, inatakiwa wananchi wake wawe na kipato cha kati ya dola 4,500 na dola 13,000
Kwa mwezi, kwa siku,
Kwa siku, kwa mwezi.
kwa mwezi, ambazo ukizibadilisha kwa pesa yetu, hicho kipato ni kipato cha wastani wa shilingi milioni 1 kwa mwezi mpaka milioni 3 kwa mwezi.
kwa mwezi.
Yaani kama utakuwa wewe unapata kipato cha wastani kwenye familia, unajua sasa tukisema hapa familia tunamaanisha Lili, kwenu mko wangapi?
Watano.
Watu watano. Ina maana familia nzima inatakiwa muwe na kipato kisichopungua milioni 5 kwa mwezi. Lakini angalau mwende mpaka milioni 3. Milioni 3 mara watu watano maana yake milioni 15. Kwa hiyo kipato cha kati kiwe kati ya milioni 5 kwa watu watano mpaka milioni 15.
Mpaka milioni 15. Benki ya Dunia hiyo.
Benki ya Dunia.
Benki ya Dunia.
Sasa sisi Tanzania tuko wapi?
Tuambie.
Takwimu za Benki ya Dunia zinasema asilimia 49, karibu na 50 ya Watanzania tunaishi kwenye kipato chini ya shilingi 230,000.
Ni mara ngapi ya kipato ambacho kinatarajiwa?
Yaani manake tuko chini mara 4 ili kufikia kile kiwango cha chini kabisa kinachotakiwa. Watu asilimia karibu 50 wako chini mara 4 ya kiwango kinachotakiwa. Sasa sisi wabunifu tukasema Beni, hatuwezi kukaa tunalalamika.
Jitihada inahitajika hapo.
Tuje na program.
Mwingie sasa ndio.
Kwa hiyo programu yetu inaitwa program ya Tanzania Tuwekeze, ni program ya miaka 5 ambayo inaanza mwaka huu.
Okay.
In fact tumeshaanza tangu mwezi Juni mwaka huu, tunakwenda mpaka 2030.
Okay.
Na programu hii Tanzania Tuwekeze.
Tanzania tuwekeze.
Na programu hii ina maeneo hayo matatu. Namba 1, kufundisha Watanzania swala la uwekezaji.
Kufundisha Tanzania kama unavyofanya hapa.
Wa Tanzania.
Yes, hiki tunachokifanya hii ni shughuli na ni sehemu ya utekelezaji wa program.
Hapa hii ni shule hii. Hii ni shule hii.
Kwa hiyo watu wote ambao wanasikiliza hili darasa tunawaingiza kwenye kumbukumbu.
Na Lilian aingize huko.
Kwa hiyo hapa nilichoelewa kama ni watu wote inamaanisha kuna vijana, kuna wazee,
Yes. Wazee,
Watu wa makamo,
kuna watu wa makamo, wote wako
wastaafu,
watoto.
humo humo.
watoto, watu wenye ulemavu,
Okay.
Ndio.
wote hawa wanaingia kwenye hii program.
Ya kwanza, ya pili.
In fact hii program haijaacha mtu. Jambo la pili, la kwanza elimu. Jambo la pili ni fursa ya kuwekeza. Yaani hatutaishia tu kuwapa elimu.
Wawekeze.
Lazima tuwape wawekeze. Na tumesema kupitia hii program kila Mtanzania tunataka angalau awe na hisa 1,000 kwenye kampuni ya Haippa. Maana si ni kampuni ya wote,
Ya umma.
Ndio.
kampuni ya umma. Sasa msifike sehemu mkaanza kusema hii ni kampuni ya Ndengo. Hii sio ya kampuni ya Ndengo.
Ya umma.
Ndengo amefanya ubunifu kwa faida ya watu wote, kwa watu wengi.
Waingie mle.
Kwa hiyo namba 2, Tunataka kila mtu ashiriki 1,000.
Watu wawekeze walau hisa 1,000.
Kwa kama kuna mtu anasikiliza hapa, yeye aanze kujiandaa. Na tutampa angalau kila mtu hii miaka 5, hivi miaka 5 Ben ushindwe kuwa na hisa 1,000. Utakuwa sasa na wewe naye una matatizo.
Mbaya wangu nitamtafuta kwa kweli.
Miaka 5.
Nitaenda kulia Nyashimo kule kwa kweli.
Maana hata kila wiki ukiamua kununua hisa 10 10 kila wiki, miaka 5 utakuwa umefika hisa 1,000.
Ndio.
Hilo jambo la pili, kwamba kila Mtanzania apewe fursa ya kuwekeza na kumiliki hisa. Namba tatu, tumesema kila Mtanzania awe na kipato cha pili kinachotokana na uwekezaji.
Kipato cha pili kitokanacho na uwekezaji. Kwa hiyo inawezekana labda ni mwajiriwa, labda ni askari, labda ni
Ehe. Kama wewe ni mwajiriwa, wewe ni
Labda umejiajiri,
mwalimu, ni mwandishi wa habari, umejiajiri, lakini una kipato cha pili ambacho kinatokana, ndio.
ni mkulima, ni mvuvi, kipato cha pili kinachotokana na uwekezaji.
Lakini kipato chako cha pili kinatokana na uwekezaji. Machinga, mama ntilie,
Very good. What? Ben, hii programu unaionaje?
watu wa sanaa,
Yaani wewe si ni mtumishi wa Star TV?
ndio.
Kama wewe ni mjasiriamali pia, maana utakuwa unatakiwa utengeneze kipato cha tatu. Yaani utakuwa na kipato cha ajira, kipato cha ujasiriamali, alafu uwe na kipato cha uwekezaji.
uwekezaji.
Ndio.
Hapo tayari programu yetu ya Tanzania Tuwekeze itakuwa imekaa kwenye reli, na tuna uhakika 2030 nusu ya Watanzania watakuwa wote kwenye uchumi wa kati.
Walengwa ndio ambao umewasema,
Walengwa
Hao niliowataja ndio walengwa.
vijana, wa makamo, watoto, wazee, walemavu, wajasiriamali, sio wakulima, wavuvi, watu wa madini.
Vijana. Yes. Naam. Naam. Naam.
Watarajie manufaa gani?
Na Beni nikwambie kwa programu hii hata mtoto aliyezaliwa leo anatakiwa aanze kuwa na kipato kupitia uwekezaji.
Ila mzazi wake sasa ndo anawekeza.
Exactly. Mzazi ndio mlezi, anasimamia pale kuhakikisha mtoto anaanza kujenga uwezo wa kuzalisha kupitia uwekezaji.
Sasa wewe baba, wakati unapeleka zile nani pampers na nini, unasema aka ka shilingi 1,000 kaweke, weka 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 pembeni mpaka anakuja kuwa mzee huyu mtoto atakuwa hisa zime, I say,
1,000 weka. Nunua hisa.
Na hakunaga pesa ndogo kwenye uwekezaji.
sema watu. Ndio.
Kwenye uwekezaji hata ukimiliki hisa moja unamiliki mali, maana hisa ni mali kama unavyomiliki mali zingine. Naam. Sasa umeuliza habari ya watarajie nini?
Watanufaikaje? Watapata manufaa gani?
Watanufaikaje hawa waheshimiwa?
Ndio.
Kina Lilian na Bernard na wengine.
Naam,
Na
Sisi
naam, naam.
huyo rafiki yangu mvuvi kule Mwalo wa Kalima nini na nini kule sijui.
tutakaokuja kuwekeza hapa.
Sasa hapa Beni lazima nitaje makundi na manufaa.
Sawa sawa.
Mfano, wakati tunabuni hii program tulianza kuangalia watu wenye stress kubwa kwenye maisha.
Ni wanawake.
Hapana. Ni watu wanaitwa wastaafu.
Wastaafu sawa, bora.
Wastaafu.
Unaona alivyoniangalia, alivyosema wanawake wana stress.
Wastaafu Beni.
Mkorofi huyu.
Wastaafu Beni. Wastaafu
Vikoma
tumegundua wastaafu wana mali, yaani kile kitendo cha kutoka kwenye ajira na utumishi wakabadilisha mazingira kuja kwenye uraia huku.
Ndio.
Mzee, mama, yale mambo ni mazingira mawili tofauti.
Okay.
Na kwa sababu wanakuwa hawakuzoea haya mazingira ya huku, wengi wanapata changamoto. Kwa hiyo tumesema programu ya Tanzania Tuwekeze itasaidia wastaafu kuwa na utulivu.
stress.
Utulivu
Utulivu.
Tuliona pale kwenye gazeti tulisoma Shakila anafanya nini? Anazeeka.
na utamu wake.
Sasa mzee unazeeka na utamu wako, yani bado uko, yani kama unaniona hivi nazeeka bado niko hivi hivi, yani nadunda tu.
Na yeah. Yes.
Kale kazee Bernard kale yani kako fresh kumbe kabisa.
Kwa sababu tumegundua kwamba kinachowapa wale watu stress,
Ndio, ndio.
Ndio.
wanapotoka kwenye utumishi wamelipwa mafao yao. Mtu amelipwa milioni 100, 200, 300.
Ndio.
Ukweli ni kwamba kwa kukosa nidhamu na maarifa, ndani ya miezi miwili mitatu milioni 300 kumbe ni hela ndogo sana, zimekwisha.
Ni kweli. Ya ni kweli. Na ukishaanza kutoa
Maana yeye anaanza kuwaza, nikifika bana, kuna watu wanakwambia bana, sijui kilimo cha matikiti kinalipa, sijui kuna biashara ya kufuga samaki, kuna biashara sijui ya gari daradara.
mayai ya kanga, sungura.
Sasa nenda field ndio utajua mziki.
Shapigwa sana. Watu wengi.
Sasa tukasema hawa wastaafu, kama hukuwahi kufanya biashara
Ndio.
Ndio.
na umestaafu na milioni zako 300, 400, tafuta kazi nyingi, tafuta namna ya kuzifanya zile pesa ziwepo, ila kupitia uwekezaji. Ukiweka tu milioni 3, milioni 4, milioni 5, Haippa tuna uhakika wa kukupa kipato kama kile kile uliokuwa unakipata kule kwenye ajira.
Haya wastaafu mmesikia?
Yaani milioni 300 nenda nunua bondi, nenda nunua sijui nini. Lakini milioni 2, milioni 3, milioni 4 zinatosha kumfanya huyo mstaafu apate kipato kinachompa utulivu.
Haya.
Okay.
Aachane na stress za kuanza kufikiria biashara ambazo hakuwahi kufanya alafu anapoteza hela.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wastaafu watarajie utulivu, na utulivu unatokana na usalama wa kiuchumi. Huwezi kuwa na utulivu kama hauna uhakika kwamba mtaji wako utaendelea kuwa salama, kama hauna uhakika kwamba kesho kipato kitaingia kinachokumaintain, kinachokufanya ubaki katika level yako ile ile ya kiuchumi. Lakini programu hii pia tumesema, kwa sababu tunaongelea habari ya kipato cha pili, tutarajie ustawi wa kiuchumi.
Ndio.
Hapa tunategemea wanafunzi walioko vyuoni. Hii habari ya kusoma huku hauna kitu cha uzalishaji, habari imeisha. Yaani wewe unaweza kuwa mwanafunzi unasoma chuo na kuna kakipato kanaingia.
Kanaingia.
Sio nisoma Beni.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake wanafunzi kwa kupitia uwekezaji wakimiliki hisa 50, hisa 100 zitawawezesha kupata kipato kila mwezi ambacho kitawapa utulivu, kitawapa kipato ambacho wasingekipata kwa sababu hawana muda wa kufanya kazi, wako busy na masomo.
Ndio. Ndio.
Lakini kupitia uwekezaji wanafunzi walioko vyuoni watafanya uzalishaji. Na sio tu hao, wanafunzi wa vyuo vya kati vyote, wanafunzi wa high school, hata wanafunzi wa sekondari,
Nitaka kuuliza ni wanafunzi gani hao?
wale wanaitwa wanachuo. Sasa hapa tuseme wanafunzi na wanachuo.
Okay.
Wanavyuoni.
Kwa hiyo tunamaanisha wanafunzi na wanavyuo.
Wanazuoni.
Okay, sawa.
Ndio.
Lakini pia hii program inakwenda kuwasaidia wazazi. Ulitaja habari ya wanamama. Hii program inakwenda kuwasaidia wazazi kwenye changamoto za ada.
Yaani baba na mama.
Hii habari ya kusubiri ikifika Januari ndio unaanza kuwaza mawazo mengi, ada natoa wapi? Hii programu inakupa usalama na utulivu kwamba kupitia uwekezaji una uhakika mwezi wa 12 nitakuwa na 500,000 za kulipa ada awamu ya kwanza, mwezi wa 6 nitakuwa na 300,000 za kulipa ada awamu ya pili.
Sasa mwalimu
Kwa hiyo hii programu inakwenda pia kupunguza stress kwa wazazi katika masuala ya ada. Maana programu itawawezesha kupata kipato cha pili Beni ambacho walikuwa hawakipati. Na kutokana na hii kipato cha pili, maana yake tutakuwa tumeongeza uwezo wao wa kuweka akiba na uwezo wao wa kiuchumi.
Sawa.
Kwa hiyo wazazi wanaanza kupata utulivu katika masuala ya stress za ada.
Sawa.
Sijajua kama Lili unalipa ada, lakini sisi ambao tumeanza
nalipa.
Bado.
Mimi nalipa ada.
hajaanza.
Bado bana.
Nalipa ada.
Ehe.
Sasa unanibishia ulikuwepo.
Sisi ambao tumekuwa katika hii habari ya ada, nataka nikwambie Januari huwa ni kipindi cha stress.
Ah, sitaki hata kuonana na watu.
Unajua ukiniangalia unaweza ukasema silipi ada.
Kila mtu bwana wewe usitudanganye bwana.
Lakini Beni, hii programu inakwenda pia kuzalisha fursa nyingi za ajira.
Na naweza nikawa nalipa ada kubwa.
Okay.
Hii programu kwa 90% inaendeshwa kidijitali. Kwa hiyo kupitia hii program tunakadiria watu zaidi ya 100,000 wanaweza wakaajiriwa na wakawa wanafanya kazi kwenye huu mradi ndani ya hii miaka 5, huku wakiendelea na shughuli zao zingine, kwa sababu asilimia kubwa mradi unatembea kwenye dijitali. Sasa unajua Lili, ukishakuwa kwenye dijitali maana yake ni kwamba ukifanikiwa tu kupata dakika 10 za kupata mapumziko ukaangalia kuna kitu gani kipya kwenye website ya Haippa, tayari utafanya kitu fulani. Na tumetengeneza product yetu moja ambayo itawabeba hawa wote, inaitwa Haippa Golden Link. Ile Haippa Golden Link ni link ya dhahabu ya Haippa ambayo iko ndani ya mfumo wa Haippa, ambayo unainunua tu kwa shilingi 2500 na kila siku inaweza kukuzalishia shilingi 5,000, shilingi 6,000, 7,000 kulingana sasa na bidii yako. Lakini lengo ni kusaidia kusambaza hii elimu ya uwekezaji. Ile Golden Link kazi yake kubwa ni kusaidia kusambaza elimu ya uwekezaji, watu wapate elimu ya uwekezaji. Tumeandaa machapisho, vipeperushi. Sasa watu watavipataje? Tumesema kupitia hii program watu waweze kupata ajira, vijana wanatoka mashuleni wapate ajira, watusaidie kusambaza vile vipeperushi, yale majarida, ili watu wapate taarifa, elimu na fursa zinazohusiana na huu mradi. Tunakadiria huu mradi mpaka 2030 utakuwa umeajiri watu karibia 100,000.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya fursa ambayo inatokana pia na huu mradi. Kwa Beni, hii miaka miwili hii ambayo nilikuwa sivai suti, nilikuwa nafanya hiyo kazi ya kuhakikisha huo mradi unakaa katika hiyo frame. Ndio maana sasa hivi tunatembea kwenye lami, suti, mradi sasa uko barabarani. Uko barabarani.
Sawa, mradi upo barabarani mtazamaji, tupo na Bwana Boniface Ndengo, ni mkurugenzi wa kampuni ya umma Haippa PLC.
Naam.
Na kimsingi ambacho nakiongelea hapa ni umuhimu wa Tanzania kuwekeza.
Naam.
Na sisi tukaona tuandike Tanzania tuwekeze. Kwa hiyo cha msingi tunakuhamasisha pia na wewe Mtanzania uone faida ya uwekezaji, si ndio?
Naam. Naam.
Naam.
Manake kuna namna nyingi za uwekezaji.
Yes.
Lakini ndugu yetu hapa amekuja na ubunifu mkubwa, ambao ukiuzingatia, uwekezaji kwa njia ya hisa ukiuzingatia, kwa sababu kama alivyosema hasa mimi nataka niongelee zaidi wastaafu.
Uwekezaji kwa njia ya hisa. Naam.
Kibaya ni kwamba huwa tuna zile pesa tukishazipata, inawezekana labda huko tulikuwa tunapokea labda mshahara milioni 1, milioni 1.5, milioni 2, milioni ngapi. Sasa umezipata hivi na hivi, mara moja zimepatikana zile pesa. Sasa huwa sijui pesa huwa zile pesa hazina mashetani wala zile pesa hazina mazingaombo, ni za kwako, ni haki yako, lakini huwa tunashindwa kuzitumia vizuri. Sasa ndio maana kuna wataalamu ambao hawa hapa wamekuja wanatufundisha jinsi ya kustaafu ukiwa nadhifu na utulivu.
Naam. Naam.
Sasa unazeeka mzee wa watu anaanza kushangaa, yule mzee alishafariki bwana, shida nini? Pesa za mashetani zile ambazo amezipeleka kule.
Pesa za mashetani. Na Beni, nimesoma kitabu kinaitwa The Richest Man of Babylon. Kwa Kiswahili nadhani kitakuwa ni Mtu Tajiri wa Babeli. Kile kitabu kinaelezea masuala mengi ya uwekezaji.
Ndio.
Hilo swala ulilolisema la watu wanaopata pesa za mkupuo na zinapotea, huwa wanakosa mambo makubwa matatu.
Moja, la pili, ndio, tatu.
Moja, wanakosa maarifa. Pili, wanakosa nidhamu. Wanakosa mtu wa kuwaongoza namna ya kuzizalisha na kuzitumia zile pesa.
Nitakualika wakati mwingine uje uelezee hayo mambo matatu. Ni mambo ya utajiri kabisa hayo mambo
Kabisa,
Nidhamu ya
matatu.
kabisa.
pesa.
Tutamwalika ndugu Boniface aje afafanue mambo.
Naam. Maarifa, nidhamu,
Maarifa, nidhamu.
Nidhamu.
mentorship.
Hapa kwenye nidhamu hapa kuna changamoto.
Na mtu wa kukuongoza, mentorship.
Tuko wengi. Na mtu wa kuongoza.
Sasa hapa tumekuja tunafanya hii program inapiga yote. Unapiga maarifa, tunakufundisha nidhamu, alafu tunakuongoza.
Kwenye nidhamu hapo ndugu yangu, ukipata shilingi ngapi ikutana tu na chips zimefanya.
Akili tu inakwambia wewe kwa nini unakula ugali dagaa?
Maana inasemekana Beni, wastani kila mtu anapata hela. Yaani tunatofautiana kiwango, lakini kwa wastani kila mtu anapata hela.
Kalipe pole pole.
Tatizo linaanzia pale kwenye maarifa, kwenye nidhamu na ule yani kukosa mtu wa kukuongoza kwamba bana, kwenye hii shilingi 10,000 hakikisha shilingi 1,000 hii nunua hata hisa moja inatosha.
Inabaki.
Na kwenye hao kutuelekeza, jitahidi upate watu sahihi kama kina Boniface Ndengo.
Yes.
Ukikutana na kina Lilian atakwambia kwenye Lilian atakwambia
Sasa ukienda kwa mganga wa kienyeji tu kupiga ramli hapo.
Mimi nitakupostia.
nunua hata cheni moja bana. Nunua hata si nini bana.
Mimi huwa nakupostia tu restaurant mpya iliyofunguliwa tukatesti.
Hiyo 1000 hiyo ukitoa shilingi 200 imepungua. Ukitoa 300 imepungua. Ukitoa ngapi inazidi kupungua. Haippa mnaingiaje? Of course umeshaeleza pia jinsi mnavyoingia Haippa kwenye Tuwekeze.
Naam, naam. Yes. Yes. Sasa Haippa tunasema kama ulivyosema tangu mwanzo, Haippa sisi ndio mastering kwenye hii project.
Nyinyi ndio. Yes. Ndio injini.
Maengineer. Kwenye
Nimekuita wewe engine na Haippa nimeita engine kwenye hii
exactly.
Kwa namna gani mnakuwa injini hapa?
Ehe. Ukiangalia Beni kwa mfano kwenye majengo huwa kuna watu wanaitwa wabunifu majengo.
Ndio.
Yaani hili jengo kabla halijatokea huwa kuna watu wanakaa wanafikiria tunataka jengo litokee likiwa na vitu hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa kitaalamu wanaitwa architectures. Sasa sisi Haippa kwenye hii project sisi ndio ma-architecture, wabunifu, wakandarasi wa miradi.
Ndio. Ndio kandarasi. Ndio. Sawa sawa.
Maana haya mambo tunayoyazungumza hapa Beni hayatatokea tu kwa kuzungumza.
Ndio.
Haya mambo yatatokea kwa kutendwa, kwa kutekelezwa.
Utekelezaji yafanyike kwa vitendo.
Sasa ili yatokee, tunaanza kwanza na ubunifu, kwamba lazima kuwe na watu ambao wanaabuni miradi mbalimbali ya uwekezaji. Ukiangalia Tanzania ni katika wakati huu napofanya utafiti wangu kuhakikisha kwamba tunafanya ubunifu, tulikuta kwamba Tanzania tulikuwa wakati tunapata uhuru mwaka 61 tulikuwa tunawapita wa Korea Kusini mara tatu kiuchumi. Lakini leo wale jamaa wametupita mara 30.
Hiyo inaumiza hiyo.
Mara 30 ukitumia kigezo kinaitwa GDP, Gross Domestic Production. Kwamba wanatupita mara tatu. Maana wakati ule sisi tulikuwa na uchumi wa dola 296, wao walikuwa na dola 103. Sisi leo tuna uchumi wa dola 1200 wastani kwa mtu mmoja, wao wana wastani wa dola milioni 36,000. Kwa maana yake wanatuzidi karibia mara 30.
Yeah.
Sasa nikafanya utafiti kujua wametupitaje? Yaani imekuwaje mpaka wakatupita?
Tulisinzia.
Alafu akatupita sana, sio kidogo.
Inauma hiyo.
Sasa matokeo yanaonyesha kwamba walitupitaje? Walitupita hivi. Hawa jamaa walijikita kwenye kuimarisha kitu kinaitwa masoko ya hisa.
Ambayo ndo haya.
Masoko ya hisa ndio haya, ambapo sisi soko letu la hisa la Dar es Salaam ndio lilianzishwa mwaka 96 DSE.
Ndio. Tuna soko la hisa moja sisi. DSE.
Wao la kwao lilianzishwa mwaka 2005, maana yake miaka karibia 10 mbele. Yaani sisi tulianza kabla ya wao, afu wao wakaja wakaanza baada yetu. Sasa wao walipoanza, sisi fikiria katika hiki kipindi cha miaka karibia 30 tangu mwaka 96 mpaka leo tumefanikiwa kujenga makampuni 28 peke yake kwenye soko letu. Hawa jamaa kupitia ubunifu, ndio maana nikaongelea habari ya ubunifu, wamejenga makampuni 2700 mpaka leo.
Ndio.
Na yale makampuni, yes, kazi kubwa.
Namba ni kubwa
Na yale makampuni ndiyo yamesababisha 40% ya Wakorea wakapata fursa ya kuwekeza. Kwa hiyo sisi tukasema
Hizi takwimu hizi
za kushtua.
katika mradi huu tunapungukiwa wabunifu. Kwa hiyo Haippa namba 1 tufanye kazi ya ubunifu wa miradi.
ndio mmebuni.
Na mradi wetu namba 1 ni Haippa PLC yenyewe, kampuni kinara katika masuala ya ubunifu wa miradi. Na kupitia programu hii ya Tanzania Tuwekeze Beni, tarajieni miradi kwenye sekta ya kilimo ambayo inawaleta Watanzania kununua hisa. Tarajieni miradi kwenye sekta ya madini ambayo Watanzania watanunua hisa. Tarajieni miradi kwenye sekta ya ujenzi ambayo Tanzania watanunua hisa. Tarajieni miradi kwenye masoko makubwa ya nje, maonesho makubwa ambayo Watanzania watanunua hisa. Tarajieni miradi kwenye sekta ya usafirishaji. Serikali walisema wanataka kujenga standard gauge za kutosha, sio tu hii moja ya Mwanza Dar es Salaam.
Ndio.
Wanafikiria pia kutanua kutengeneza matawi ya kwenda kwenye maeneo mengine ya kimkakati. Sasa yale mamiradi yanahitaji watu wanaitwa wabia au miradi ya PPP, Private Partnership
Ndio tumeiongelea jana, sekta binafsi.
Partnership. Sasa watu wakisikia miradi ya PPP wasidhani hii ni miradi ya wazungu na Wachina kuja kuwekeza, wajue na wao wanashiriki kuwekeza. Kwa hiyo Haippa anakwenda kubuni miradi ya PPP ambayo Watanzania tutanunua hisa na kuwekeza kwenye miundombinu, na sisi tuwe na hisa katika hiyo miundombinu na tuwe tunapata mapato. Watanzania watarajie miradi na makampuni kwenye sekta ya utalii, ambapo wazungu wakija pesa zibaki Tanzania. Unajua sasa hivi asilimia kubwa wazungu wakija Beni, makampuni mengi ya utalii yako Ulaya. Kwa hiyo mzungu analipia kule kule, yani huko anakuja tu kuona wanyama. Kwa hiyo hela nyingi zinabaki kule.
Badala zibaki hapa.
Sasa inatakiwa tutengeneze mchakato, ubunifu, pesa sasa zibaki hapa.
Na wabunifu ndio mpo nyie. Zibaki hapa nyingi.
Zije zote.
Zote utaziweza mama, lazima na wengine kuna uachie.
Kwenye pato la taifa.
Kwa hiyo Watanzania watarajie miradi ya uwekezaji kwenye sekta za utalii.
Ongea mstari. Sawa.
Watanzania watarajie miradi kwenye sekta mbalimbali za elimu na kadhalika. Kwa hiyo kazi yetu namba 1 ubunifu.
Okay.
Kazi yetu namba 2 uratibu. Kupitia huu mradi tumeanzisha Beni kitu kinaitwa Haippa Professionals Cabinet.
Haippa's Professional Cabinet.
Cabinet. Hili ni baraza. Si unajua ile baraza letu la mawaziri linaitwa cabinet.
Ndio.
Sasa Haippa tumesema tunaanzisha baraza la wataalamu.
La Zanzibar linatangazwa leo.
Baraza la mawaziri. Sasa huko tunaita mawaziri, itakuwa ni baraza la wataalamu. Yaani Beni utakuwa na wewe unakuja kama mtaalamu. Tunawasilisha pale mambo yanayohusu Haippa, alafu unasema kama mtaalamu wa masuala ya mawasiliano, eneo hili lifanyiwe marekebisho haya.
Okay.
Kama mtaalamu wa masuala ya kilimo atasema mimi naona eneo hili tukifanya hivi tutaenda vizuri.
Kilimo, mazingira,
Kwa hiyo tumekuja ndani ya huo mradi Haippa, tunakuja na uratibu kupitia baraza la wataalamu ili kuhakikisha huu mradi kwa namna yoyote 102%, 300 lazima ufanye nini?
Sasa
Ufanikiwe. Hivi Beni wataalamu 100 wamekutana pale, mradi utachomoka?
uanzie wapi?
Unafeli.
Sawa.
sio rahisi.
Sasa unawaambia nini wananchi?
Naam.
Unawashauri nini wananchi kuhusiana na hili tunaliongelea hapa la Tanzania Tuwekeze? Jamani, kina nani, kina nani wote huko, hebu tusikilize wataalamu hapo, unawaambia nini wananchi wanaokutazama kwa hivi sasa kuhusiana na dhana nzima ya uwekezaji, hasa kwenye ubunifu ambao mmekuja nao nyinyi Haippa?
Asante sana. Naam, naam. Kwenye huu mradi wa Tanzania Tuwekeze, nataka tuseme tu kila Mtanzania anahusika kwa asilimia fulani.
Okay.
Kila Mtanzania anahusika. Wataalamu tutakuja kwenye ubunifu, tutasaidiana kuboresha miradi ya Haippa. Hapa watu kama Benki Kuu hawatatukwepa, yani lazima tu tutawabana, tutakula nao sahani moja.
Ndio.
Maana kwanza wanalipwa mishahara ya serikali. Kwa hiyo unaomba tu mtaalamu kutoka Benki Kuu bila gharama atakuja kushauri
Sahihi, kodi yetu.
Sawa sawa.
kodi yetu. Lakini wananchi mmoja mmoja sasa Beni, aidha uwe mkulima, aidha uwe mtumishi, uwe mjasiriamali, uwe mwanachuo, mwanafunzi, Ambaye sasa una utimamu, maana tunasema angalau miaka 16 ni mtu anayeweza kukaa na kufikiri.
Ndio.
Hawa tunatamani wafanye mambo matatu.
Yapi?
Jambo la kwanza, tukitoa mawasiliano wajisajili na program.
Tutawatajia.
Na kujisajili ni bure. Mtu asije akatafuta kisingizio.
Tutawatajia.
Nilikosa shilingi 1000 ya kujisajili, 2000.
Tutawatajia hapa.
Kujisajili ni bure. Kwa hiyo wajisajili na program.
Tutawatajia.
Hilo jambo la kwanza.
La pili.
Jambo la pili, wafuatilie vipindi vya elimu hii tunayoitoa. Na Beni, kila watakapokuwa wamejisajili, tutakapokuwa tunakuja hapa tutakuwa tunatoa taarifa.
Okay.
Tuko Star TV, sanga, hata leo nimetoa taarifa, nimewambia niko Star TV.
Na wanapiga sana simu na message wanaandika, lakini kwa hatuwapi kwanza nafasi tusikilize kwanza maneno.
Kwa hiyo fuatilieni tunafanya kitu gani. Very good. Kwa hiyo wafuatilie vipindi vya elimu.
Ndio.
Kama hivi, sio mnaangalia tu miziki au filamu au maigizo.
Na Beni, tunategemea hii program ya Tanzania Tuwekeze, tunatarajia tutaleta vipindi hapa karibia 50. Kwani utatunyima nafasi baba?
Lo.
Uwezo ukanyimwa.
Naanzaje? Wakati tunataka nchi yetu iwe na ukombozi wa kimaendeleo,
Na kwa nini akunyimwa?
Hapo sasa.
kiuchumi.
Kwa hiyo wafuatilie.
Yule Korea Kusini kule tumfikie na yeye.
Mimi nataka tuwafikie wale jamaa.
Tunamfikiaje? Ndo kama hivi.
Ndio kama hivi. Kwa hiyo Watanzania wafuatilie vipindi vya elimu. Namba 3, Watanzania waanze kununua hisa za Haippa.
Alafu hili la hisa hili, Watanzania jamani, badilikeni mnunue hisa. Benki zipo nyingi hapa nchini, kuna dhamana siku za uwekezaji, vitu vingi, kuna kina Haipa, wekeza.
Yes. Wakiona hisa za Haippa zinawachelewesha, yako makampuni mengine huko basi wakanunue.
Sasa.
Yani wasije wakasema wakatafuta sababu. Sisi tunasema Watanzania wanunue hisa, lakini mwanze na za Haippa, maana mimi ndio nimewaletea hii program.
Hisa hapa, tuanze na huku.
Sasa msiwe na roho mbaya. Mumuunge mkono Haippa.
Si ndio hapa, unajua mwenyewe niambie nini kaka Boniface. Nafikiri Lia naye ametembea tembea baadhi ya maeneo.
Naam.
Maeneo ambayo nimefanikiwa kutembea, bahati nzuri umetembea kutuzidi sisi na uhakika kulingana na kile unachokifanya nchi mbalimbali.
Okay. Ndio. Naam.
Kule hiki unachokifanya ilikuwa yani consultation fee ambayo ulikuwa unaitoa hapa
Hapa nitakiwa nitoke na milioni 1.5 Beni wakati narudi.
milioni 1.5 tu. Yaani wanaotazama kipindi hapo walikuwa wanatakiwa wanachanga.
Dhahiri.
Sasa fikiria watu zaidi ya milioni 5 wanatazama kipindi kwa wakati huu.
Yes. Alafu kila mmoja alipe tu.
Wakichanga bukubuku inakuwaje? Sasa ndio hivyo. Sasa mnapata bure kabisa. Mwende wapi? Mungu awape nini jamani?
Na Beni tumefanya kitu kizuri. Kununua hisa za Haippa kiwango cha chini ni hisa hii ambayo ni shilingi 1000 hii.
Moja. Moja.
Sasa umemaliza game hilo Beni.
Sasa angalia kwenye simu yako kuna buku, kwa hivyo fanya mchakato bwana.
Nunua hisa. Nunua hisa za Haippa ushiriki program ya Tanzania Tuwekeze.
Ili mambo yaende lingine. Sawa, sasa hizi dakika 8 zilizobaki, nafikiri dakika 5 zinakutosha kuambia kupate kwa njia gani, si ndio?
Naam, naam. Ndio. Naam, naam.
Au sio lile?
Zinamtosha kabisa.
Sisi zinatosha kabisa kaka Boniface.
Zinatosha, zinatosha.
Patikana wapi?
Haya, sasa mtazamaji,
Maana tusiwatamanisha afu tukawaacha wajui wana.
usimpigie simu Lilian au Bernard.
Wajui wanaanzaje.
Hebu mpigie simu. Hebu wanakupataje?
Naam, naam. Nafikiri namba siku hizi mawasiliano rahisi huwa ni simu.
Manake shule ulioitoa hii itakiwa tukupatie hata milioni ngapi, lakini mimi na Leni tutakwambia asante tu kwa
Waondoke na kibuku.
Haleluya, haleluya. Sasa Beni, nategemea hii shule yani inaanza kunijengea CV, labda pengine miezi mitatu minne ijayo nipate sasa hati ya kuitwa dokta. Maana sasa hii shule kama italeta mapinduzi makubwa jamani, na mimi siniingie tu kwenye hiyo orodha ya madokta.
Nilikuwa namwambia Lilian hapa nasubiri kuwa daktari fulani.
Daktari wa heshima.
Sasa mawasiliano ya haraka huwa ni simu. Kwa hiyo simu ambayo wakipiga moja kwa moja wananipata ni 0755.
Ndio.
Nitataja mawasiliano kama matatu.
Yataje?
Kwa hiyo wayashike vizuri. Mawasiliano ya kwanza ni simu ya mkurugenzi wa mradi
Tulie naye hapa.
ambaye yuko hapa sasa hivi, 0755 947 943.
0.
0755 947 943. Sasa hiyo akipiga atanipata ili tuzungumze. Lakini
Ngoja kwanza mtazamaji, ukitaka kupiga simu kuongea na mtaalamu wetu ambaye kimsingi sisi hatujamlipa chochote kile, wewe unatakiwa umpigie simu uongee naye moja kwa moja haya ambayo ameyasema, uwekezaji yote yote yote.
wameshaanza kupiga Watanzania.
Namba yake ni 0755 947 943. Lia, nimekosea au ni ipi?
Hujakosea, umepatia.
Irudie.
Nimetaja kimawasiliano.
Ni 07 55 94 79 43.
Manake naweza nikasema Beni amesauti
Sasa msimpigie sasa hivi kwa sababu bado yupo kwenye kipindi.
lakini tumewaona sasa,
Kwa hiyo wasiliano la kwanza
Akitoka tu hapo kwenye kipindi.
kumbe ujumbe umefika.
umefika.
Ujumbe umefika, watu washaanza kupiga simu.
Wasiliano la pili, kama anataka kujisajili na mradi moja kwa moja, yani bila kupita kwenye hii simu,
Ndio. Ndio.
Ndio.
tumetengeneza menu maalum ya kujisajili inaitwa menu ya Haippa.
Inakuwaje?
Unapiga nyota.
Nyota
Sasa hii inawafaa wote, hata kama hauna internet unatumia Kiswaswadu unakubali.
kisosadu. Nyota.
Nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.
Hebu rudia kwamba ni
Nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.
Nyota 100 ndio ya reli. Beni hiyo akipiga automatically anajisajili na mradi.
Yaani kama upo Nyashimo, upo Kilimili ile kule, upo sijui Katoma, upo sijui Kakonko huko kule, sijui uko wapi Malinyi kule ndani, uko Kiomboi, chukua simu yako. Yani sio lazima uwe na simu ya hivi. Wewe chukua simu ya kawaida tu, kisosadu cha kawaida, alafu
Na akipiga hiyo nyota, akipiga automatically simu message itakayomwendea itakuwa na namba yangu hiyo ya simu.
haya. Kwa hiyo piga, turudie tena, nyota alama ya yani chukua simu yako, bonyeza alama nyota pale, alafu
Kwa hiyo atakuwa amepata vitu viwili kwa pamoja. 100 nyota 149
yani namba hiyo 149, nyota tena,
sawa, nyota 46 nyota 23 reli, alama ya reli.
nyota tena, alama ya reli hiyo
Alafu anapiga kama vile anampigia mtu sasa.
pale pa kijani pale unapabonyeza hivi.
Ukibonyeza tayari mfumo utakusoma, alafu utapata ujumbe kwamba unajisajili na mradi wa Haippa na utapata message yenye namba yangu ya simu.
Hii ni ya pili. Ya kwanza tumetaja namba, hii ni ya pili.
Hiyo ni njia ya pili. Naam.
Ya tatu
Njia ya tatu, kampuni hii ni ya kidijitali. Kwa hiyo anaweza pia akatembelea tovuti ya Haippa, mnaitwa website
ndio.
ndio.
www.haippa.net. Haippa yetu ni haippa.net. Akipiga hiyo, akienda kwenye website, au anaweza pia akapakua kwenye Play Store app ya Haippa. Maana siku hizi
Kwa mtu akienda kwenye
Inapatikana.
wakina Lili wanajifanya mambo mengine hawajui sana, wanajua app.
watoto wa mjini, watoto wa .com.
Wanakuuliza hamna app. Sasa Haippa ina app inaitwa Haippa PLC.
Yaani ukienda kwenye Play Store pale ambapo una download sijui YouTube, ambapo una download sijui WhatsApp, sijui Instagram, sijui
Ndio.
Hivi simu yako huwa una download YouTube kumbe?
TikTok.
Basi nunua simu.
Kwa hiyo Beni akipakua hiyo au akatembelea website ya Haippa, na uzuri nimefanya utafiti bada duniani Haippa iko hii
Haya maisha magumu sana.
Moja.
moja. Yaani moja tu. Kwa hiyo akidaiwa, akipiga pale tu Haippa ambayo ina HAIPPA alafu PLC, PLC, akipiga hiyo tu anatupata. Kwa mawasiliano hayo najua Beni hatujamwacha mtu kwenye hii program, awe mkulima, awe mvuvi, awe mwanafunzi, awe mtumishi, awe mstaafu, na mpaka watu wenye ulemavu tunawajali kwenye huu mradi, waje
Kila mmoja amegusa.
Hatuachi.
tushirikiane, hatuachi mtu.
Sasa mtazamaji,
Sasa.
Haippa ni fursa za uwekezaji kwa wote, uwekezaji salama na kuwekeza kwa kujiamini.
narudia tena, Ulaya hiki alichokifanya ndugu yetu hapa kinalipiwa hela nyingi sana. Nusu saa tu hela nyingi sana. Dakika 20 hela nyingi sana. Lakini sisi leo jamani tumewaletea hapa bure, aweze aongee na nyie, awafundishe. Sasa mwisho wa siku ni nyie kuamua kwamba mnataka maendeleo au hamyataki. Namba yake narudia tena.
Wanataka kwenda kwenye uchumi wa kati wa milioni 1 mpaka milioni 3, au wanataka kubaki kwenye 200,000.
Haya, namba 07, namba yake nairudia
Haiwezekani.
Naam.
tena. Japokuwa mmeipata hapo, maanake mtaanza kunipigia simu kuniuliza, msiniulize mimi nyie kina Yohana, umpigie huyu 0755 947 943, au chukua simu yako ndogo, bonyeza nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli. Mambo ya hii waende mjini.
Kabisa.
Lilian.
Haya, asante. Mimi ni Lilian Ruguga. Kwenye mitandao yangu ya kijamii unanipata kwa jina hilo hilo. Instagram official Lilian Ruguga, mitandao mingine yote ya kijamii Lilian Ruguga. Kesho pia nayo ni siku happy TBT
Kaka Boniface, tukushukuru sana.
Asante sana Ben, asante Lili. Kwa kweli nimefurahi. Nadhani nimetimiza wajibu wangu kidogo kwa nchi yangu.
sana, sio kidogo.
Yaani wakati unaondoka hapo ilikuwa unatakiwa unapewa na nishani kabisa, kitu kikubwa ambacho, kwa sababu unajua vitu kama hivi Watanzania lazima wavizingatie.
Ndio.
Umesema vitu vizuri, wafuatilie vyombo vya habari, lakini wajifunze, lakini zaidi wawekeze.
Naam. Exactly. Naam.
Wanunue hisa, maisha yaende vizuri.
Wanunue hisa, naam.
Sasa mtazamaji, kilichobaki ni kwa kuweza kumpigia simu, ndio hii hapo, labda nirudie mara ya mwisho, ni namba 0755 947 943 au bonyeza nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya red. Utaweza kumpata moja kwa moja na umuulize mengi kuhusiana na hiki ambacho Kizuri amekieleza kwa siku ya leo. Hatuna la ziada bila shaka.
Asante sana.
Sawa. Basi kwa niaba ya Lilian, Lucy, Jovin pamoja na Alex na Lavet Haguye, lakini kwa niaba yako ambayo umetazama kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, tukiwaomba sana mwekeze ili tuweze kupata maendeleo katika maisha yetu ya kila siku. Kwa niaba pia ya mgeni wetu ambaye ni Bwana Boniface Ndengo, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Umma Haippa PLC na ni mtaalamu bobezi kabisa katika maeneo. Siku nyingine tutamwalika aje aelezee yale mambo matatu ambayo ameyasema. Ukiwa na pesa uyazingatie vizuri zaidi mambo haya matatu, atakuja kueleza kwa kina.
Matatu.
Hatuna la ziada. Jina langu ni Bernard James BJ. Asante, tuwekeze na ndugu zetu, twende mjini waweze kukaa. Unaona simu zinapigwa nyingi sana. Asante na tukutakie asubuhi njema.
Nyingi sana. Naam.
Lilian, tuko sawa?
Happy TBT.
Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.